Habari za wakati huu mtazamaji wa Force News Tanzania. Karibu tuyaangazie yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Hii leo ikiwa ni Aprili 30, 2026, siku ya Alhamis. Mimi ni Justin Kosan ndiye ambaye nitakupitisha katika vichwa anuai vilivyoandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo. Nikukumbushe tu kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa sana na sabuni ya Wakawaka, sabuni ambayo huondoa utangotango, miwasho, vipele na hata mapunye ambayo yamekuwa yakisumbua kwa muda mrefu. Sabuni hii imetengenezwa kwa vitamini C pamoja na B6 ambavyo husaidia kuifanya ngozi yako kuwa nyororo na yenye kuvutia zaidi. Wakawaka, ng'ara kila siku. Na sasa tuanze kuyaangazia yaliyoandikwa magazetini hii leo, nikianza na gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa ni Mei Mosi 2026 na kilio cha gharama za maisha, maadhimisho kufanyika kesho sambamba na kupanda kwa nauli, huku bei za mafuta zikiwa zimepaisha bidhaa na huduma. Wafanyakazi wapaza sauti wasubiri kauli ya serikali. Habari ipo kurasa wa 4, lakini kuna habari nyingine inasema safari ya Maulida Komu na alama Chadema. Anasema chama cha demokrasia na maendeleo Chadema kimepoteza mkongwe wake mwingine ndani ya wiki moja, Maulida Anna Komu, huku baadhi ya waliowahi kufanya naye kazi wakimkumbuka kwa kupigana haki na umakini katika utekelezaji wa majukumu yake, wengine wakimkumbuka kwa kesi inayoendelea aliyoshiriki kuifungulia chama hicho. Habari ipo kurasa wa 36. Lakini wasomi UDSM walivyochambua ripoti ya Chande, CRDB Bank kinara kwa faida, Dr. Nsekela ataja siri. Tukiachana habari hiyo ambayo ipo kurasa wa pili, kuna habari nyingine ukurasa wa tatu imeandika moto wakatisha maisha ya bibi na wajukuu wawili. Habari ipo ukurasa wa 3. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Nikiachana na gazeti Mwananchi Tanzania, sasa nakamata gazeti Nipashe ambapo lenyewe limeandika kilichojiri Oktoba 29, angalizo la wasomi, wanazuoni wachambua wasilisho la tume ya Jaji Chande, watoka na zaidi ya hoja 50 za kufanyiwa kazi kurejesha umoja na mshikamano kitaifa. Habari ipo kurasa wa pili. Lakini wataalamu wasema ziara ya Rais Ruto Tanzania mtaji kidiplomasia, kutua Dodoma na hotuba maalum bungeni, ushirikiano wa kikanda kupewa msukumo. Lakini CRDB yapata faida ya bilioni 206, robo ya kwanza ya mwaka 2026 yaongoza nchini. Vijana 1900 wafuzu vigezo mikopo ya serikali. Habari hii ipo ukurasa wa 4. Tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine hapa imeandika kumekucha Mei Mosi, biashara Njombe saa 24, nyumba za malazi za jaa. Lakini adaiwa kumchinja mwanawe kisa sio damu yake, watu 6 waungua katika ajali. Na sasa nakamata gazeti Majira, ukurasa wake wa mbele limeandika Rais Ruto kuhutubia bunge la Tanzania, lakini wasioendeleza maeneo Zanzibar kukalia kutikavu. CCM yafanya uteuzi, yumo mrithi wa Lukuvi, lakini NEMC kupanda miti 40,000 kuelekea miaka 40 ya kuanzishwa. Ugonjwa usiokuwa na kelele wenye mzigo mkubwa kwa umma, lakini mtoto wa miaka 8 asombwa na maji. Na kuna habari nyingine hapa inaandika maagizo 10, Katambi asisitiza nidhamu na haki. Habari ipo kurasa wa pili. Gazeti Majira limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Na sasa nalikamata gazeti Mwanahabari. Habari kubwa ni bangi na mirungi kuacha maswali bungeni, wabunge wataka utafiti wa kina na kuangalia mfumo wa sheria ili kuona kama yanaweza kuchangia katika uchumi wa taifa. Wengine wachangia kwa kuhoji msingi uliotumika kupiga marufuku zao la mirungi na kuliweka katika kundi la dawa za kulevya. Lakini Rais Samia ahitimisha mkutano wa kamati kuu CCM, Mtafikolo kubeba mikoba ya Lukuvi. Lakini matukio mawili ya kihistoria kufanyika hifadhi ya taifa Kitulo. Kuna habari nyingine hapa inasema Wizara ya Ardhi yapokea ujumbe wa awali wa UN Habitat kukagua maandalizi ya kufungua ofisi Tanzania. Lakini naibu waziri Salome ashiriki mkutano wa 21 wa mawaziri wa nishati Afrika Mashariki. Gazeti Mwanahabari, gazeti bora, limeandika hivyo. Lakini gazeti Mtanzania Leo limeandika safari ya Tanzania ya kijani na maendeleo endelevu yajipanga kuadhimisha kwa kupanda miti 40,000 nchi nzima. Yatoa EIA kwa miradi 35,000 tangu kuanzishwa kwake. Lakini wataalamu 12,000 wajengewa uwezo Maarifa. WMA Geita ya wanasa wafanyabiashara wanaodanganya vipimo. Lakini neema ya umeme wa REA yashukia mwambao wa Ziwa Nyasa. Mshindi wa wazo ubunifu TRA sasa kulamba milioni 50. Gazeti Mtanzania Leo limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Lakini tukiangazia gazeti la Taifa Tanzania lenye limeandika wanahabari wajadili mustakabali wa tasnia yao, wakubaliana kulinda taaluma kwa habari zenye tija. Neema ya umeme yatangazwa na REA mwambao wa Ziwa Nyasa. Lakini kuna makala hapa inasema hakika ripoti ya tume inaendelea kuliunganisha taifa. Waziri Mkenda asema sekta ya elimu ni muhimili wa maendeleo ya nchi. Mwanahabari afungwa miaka 60 kwa kusafirisha dawa za kulevya. Gazeti Taifa Tanzania limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Na sasa mtazamaji, tuyaangazie yale ambayo yameandikwa katika uga wa michezo na burudani. Nikianza na gazeti Mwanahabari ukurasa wa nyuma limeandika uchaguzi FIFA kufanyika Morocco, this is Simba yaipiga Yanga 1-0, yachukua kombe la Muungano mara 7. Sasa sawa na watani wao ni Amaan Complex Zanzibar. Banda awalulu Itihadi ya Misri. Hii ni habari nyingine hivyo gazeti Mwanahabari limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Lakini gazeti Majira ukurasa wa nyuma limeandika presha inapanda, presha inashuka, Kariakoo dabi ijayo, makamu wa rais Young SC afunguka kuhusu kombe. Lakini serikali yampongeza bondia Ibrahim Genda. Gazeti Majira limeandika hivyo katika ukurasa wa nyuma. Lakini gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma limeandika FIFA yaidhinisha rasmi AFCON 2027 itachezwa Tanzania, Kenya na Uganda. CAF yaweka hadharani. Mabao 248 yafungwa ligi kuu hadi sasa. Gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma limeandika hivyo katika siku hii ya leo, na ndo linanipa nafasi ya kuhitimisha katika kile ambacho kimeandikwa toka mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Justin Kosan nikiwa nimepewa nguvu kubwa sana na sabuni ya Wakawaka, sabuni ambayo ni maalum kabisa kwa wewe ambaye umekuwa ukiteswa kwa muda mrefu na changamoto za tangotango, miwasho ya ngozi, upele, mapunye, harara na hata fangasi ya ngozi. Sabuni hii itakwenda kusaidia na kuifanya ngozi yako kuwa softi na yenye kuvutia zaidi. Wakawaka, ng'ara kila siku. Kwa sasa tu ni kuage, asante na kwa heri.